Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Ash-Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Adabu al-qadhi, adabu za qadhi. Adabu za qadhi, qadhi anatakiwa kuwa na adabu hizi. Lilqadhi, ana huyu qadhi, idha hadhara indahu alkhasmani, wakihudhuria kwake watesi wawili, wagomvi wawili, an yaqula lahuma, ana uwezo kusema kwanza, kuambia wote wawili, takallama, zungumzeni. Haja pale mwenye kushtaki na mshtakiwa, akawaweka pahala husika. Jambo la kwanza, ule kadhi anaweza kuambia haya, zungumzeni. Au liyatakallama almudda'i minkum, au azungumze anayedai katika nyinyi. Nani anayedai kaja kushtaki katika nyinyi, basi yeye azungumze. Ya pili hiyo, sawa. Walahu, ya tatu, an yaskuta hatta yabtadia ahaduhuma. Ya tatu, ana uwezo kunyamaza mpaka aanze mmoja wao yoyote katika hali ya kusema. Anaweza ataka ruka mshtakiwa, kanishtaki bure, kanileta hapa mimi. Anasema yule alioshtakiwa, umefahamu? Pia anaweza kuanza, sio lazima aanze mwenye kushtaki. Yeye kadhi katika adabu kapangiwa mipangilio hii, sawa. Kwanza aambie zungumzeni. Akisema hivyo wajafanya ubaguzi kwamba kamchagua fulani ndio asema zungumzeni. Hajapatikana tuhuma pale kwamba kamwambia fulani kwanza aanze kusema bwana, au aseme liyatakallama almudda'i minkuma, pengine hajajua hata nani mwenye kushtaki, nani anayeshtakiwa, na azungumze anayeshtaki katika nyinyi. Pia hakuna tuhuma kwake atakayetuhumiwa kwamba maneno haya haleti tuhuma, hawezi kuleta tuhuma kumtuhumu. Wala huwa yaskuta, na pia ana uwezo kunyamaza hata yabtadia ahaduhuma, mpaka aanze yoyote katika wale, hamjui nani mshtaki nani anayeshtakiwa. Tayib, nambari moja ile liyatakalama almudda'i minkum au yaqula lilmudda'i, au mwambie yule anayeshtaki yule, takallama, takallam, zungumza. Idha arafahu, yeye huyu kadhi akimjua kwamba huyu ndio alikuja kushtaki, basi anayo nafasi kumwambia zungumza, pia anayo nafasi ya kusema. Wala huwa an yaskuta, ana uwezo ya kadhi kunyamaza. Wa huwa aula, na hii kunyamaza ni bora kwake, sababu lialla yutawahamu mailuhu lilmudda'i, ili situhumiwe kupondoka kwake, kumpondokea, kumwelekea yule anayeshtaki. Bora nyamaze kuliko kushika hii kauli ya pili ya kumwambia kwamba yule mwenye mshtaki na sema wewe mshtaki, kamwambia sasa, kama akamwambia takallam idha arafa, kamjua huyu ndio mshtaki mwenye kushtaki, akamwambia zungumza bwana, lakini bora anyamaze ili nini asituhumiwe. Sawa. Wa huwa aula, hii kunyamaza ni bora, li alla yutawahama, ila isituhumiwe nini mailuhu, kupondoka kwake, kuelekea kwake, lilmudai, kama kwamba kampendelea huyu, amempendelea nani mwenye kushtaki, mfahamu ndio mudai. Naam, anasema ndio. Insakata lijahli wajaba ilamu, akinyamaza yule anayeshtaki kwa sababu ya kunyingikiwa, kadhi wajibu wake kumjulisha, eh bwana, wewe ndio mwenye kushtaki, wewe ndio una haki ya mwanzo kusema. Mfahamu? Naam, asema ndio. Insakata lijahli, akinyamaza yule mwenye kushtaki ujinga, hajui kwamba ndiye anatakiwa azungumze, wajaba ilamu, ni wajibu kumjulisha kadhi, wajibu wake amjulishe, bwana sema wewe ndio ulikuja na mashtaka, anza kuzungumza. Tupo yes, hizo namna kujua sasa yote mambo ya kadhi haya. Sasa tutakuja mbele kusikiliza hizo mtu anapotupa maneno, akitupa maneno hayapo sawa sawa, basi anakuwa yeye mwenyewe kajifunga. Tayib, anasema wa inma, hakika si lingine, lam yajuz lahu ta'libu almudda'i kayfiyata ad-da'wa, Wala shahida kaifiyata shahadati liquwwati al-ittihami bidhalika, wa inma hakika si lingine, lam yajuz, haijuzu, haifai lahu kwa kadhi, taalimu lmuddai, kumfundisha mwenye kushtaki, kaifiyata da'wa, namna ya kudai, sema hivi, sema hivi katika kudai kwako, sema pale pale anamwambia hivyo, sipo unaposema sema hivi, sema hivi, hivi haijuzu. Sawa. Wala shahida, wala haijuzu kwa kadhi kumfundisha shahidi, toa ushahidi hivi, toa ushahidi wako mbona unaleta huji sawa, sema hivi, sema hivi, sema hivi. Kwa sababu gani? Liquwwati al-ittihami bidhalika, kwa sababu ya nguvu ya kutuhumiwa kwa hilo. Akifanya hivyo watu watamtuma, mbona kadhi huyu anamfundisha huyu ushahidi, mbona huyu kadhi anamfundisha huyu mshtaki, mwenye kushtaki anampendelea bwana. Tupo. Fa in taadda, akipituka kadhi akafanya hivyo, wafaala akafanya hivyo, fa in taadda, akipituka mpaka maana akapinduka akafanya akakiuka yaliokuwa hayatakiwi yake akafanya, ndio taadda, akapituka, jawaza. Wafaala akafanya, faadda shahidu bitaalimi, yule anatoa ushahidi yule akatekeleza ushahidi kwa kufundishwa na kadhi. Faadda, akatekeleza huyu shahidi, ashahidu, huyu shahidi ndio fa'il, bitaalimi, kwa kufundishwa kwake na yule kadhi, kwa kufundishwa yule kadhi. I'tudda bihi, ushahidi wake utahesabiwa. I'tudda bihi, hiyo fi'il madhi majhul, I'tudda bihi, utahesabiwa ushahidi wake. Qala ar-Ramli, amesema Imam Ramli, qalahu al-Ghuzzi, amesema maneno hayo al-Ghuzzi. Imam Ramli na Sheikh Ibn Hajar hawa mtajwa sana, hawa ni katika mutaakhirina, hawa ndio walizochukua zile kauli za kina Imam Nawawi, Imam Rafi wakazichakachua, na kuna walioingia katikati hapo mutawasitina, lakini wao ndio mutaakhirina, alafu muhakkikina waliohakiki masala haya ndani ya madhehebu ya Imam Shafi radhiallahu anhu, wakaweka sawa. Kisha kapatikana khilafu kwao pia, kama ilivyopatikana khilafu yuko kati ya Imam Nawawi na Imam Rafi rahimahumullah. Ikawa huyu anasema, na kila mmoja alikuwa na masala yake, amepingana mwenzio katika tofauti iliyokuwa sio ya kukubalika kwa mwenziwe. Sasa na hapa hawa Imam Ramli anasema qala Ramli, Imam Ramli anasema qalahu al-Ghuzzi, amesema maneno haya al-Ghuzzi rahimahumullah. Maana yake nini? Kwamba kadhi akimfundisha ushahidi kutoa ushahidi, mfahamu eh? Akapituka mpaka kadhi akafanya hivyo, wafala akafanya hivyo kumfundisha shahidi, na shahidi akatoa ushahidi kwa kufundishwa na kadhi. Itudda bi, tumesema sio, ushahidi ule utahesabika na kadhi anaweza kuhukumu. Imam Ramli anasema qala Ramli qalahu al-Ghuzzi, amesema kwamba inahesabika ushahidi huu, amesema al-Ghuzzi mwanachuoni pia ndani ya dhehebu la mashuhuri anakubaliwa. Kwa hivyo Imam Ramli kamuunga mkono moja kwa moja al-Ghuzzi kwamba hapa hukumu imekubalika, ushahidi wake aliotoa huyu shahidi kwa kufundishwa na kadhi umehesabika ushahidi wake. Tupo. Lakini waqala Ibn Hajar, Sheikh Ibn Hajar naye akasema rahimahullah, ala ma bahathahu al-Ghuzzi, hii kama ni tabarri, anajitakasa Imam nani Sheikh Ibn Hajar, ala ma bahathahu, kama kwamba yeye hajayaunga mkono, hajakubali. Ala ma bahathahu al-Ghuzzi, kwa yale ambayo aliyofanya research, maana aliyopekura, aliyepekua akafanya uchunguzi akaona kwamba imepita hivyo. Kadhi akimfundisha shahidi na shahidi akatoa ushahidi kwa mafundisho ya kadhi kwamba imehesabika kwamba ushahidi wake umekubalika kama alivyosema Ghuzzi, na Imam Ramli akaunga mkono. Sheikh Ibn Hajar anasema ala ma bahathahu al-Ghuzzi, kama kwamba yeye anajitakasa, mimi sijakubali. Alafu akasema walau qila, sasa sema lau, yeye Sheikh Ibn Hajar anasema rahimahullah, walau qila, lau kulisema hivi mahalu, mahala pa kukubaliwa huo ushahidi wa huyu jamaa aliyofundishwa na kadhi kwamba sema hivi, sema, akatoa ushahidi kisha ushahidi ukakubaliwa, sio aliposema Al-Ghuzzi na Imam Ramli kamunga mkono. Sasa Sheikh Ibn Hajar anasema hivi, walau qila, lau pamesema mahalu, mahala pake pa kukubaliwa huo ushahidi, fi mashhurina bidiyanati, kwa wale waliokuwa mashuhuri kwa dini, lam yabud, haikukalia mbali hiyo kukubaliwa ushahidi. Vipi? Kadhi kamfundisha mtu kutoa majawabu, ule aliyofundishwa anatoa ushahidi, ule anafundisha kutoa ushahidi, yule alitoa ushahidi yule anatambulika ni mtu wa dini wa kisawasawa, hana mambo ya baranganya baranganya, ni mtu wa sawa kashikana na dini. Anasema ikiwa mtu mfano kama huo, Hii haikukalia mbali, lam yabud, haikukalia mbali kukubalika ushahidi kama hivyo, japo kwamba kafundishwa na kadhi kusema. Ndio anasema Sheikh Ibn Hajar. Tuko imani. Kwa hivyo Sheikh Ibn Hajar kaweka hii kaidi kwamba ikiwa huyo alofundishwa kafundishwa na je, ikiwa mtu hajulikani kwa ufuska wala hajulikani kwa dini, Sheikh Ibn Hajar hakubali. Ndio maana yake mtu lao hajulikani, hana ufuska, hajulikani kwa ufuska, ufasik maana mtu ushahidi lazima atakuwa uadilifu, hajulikani lakini kwa ufuska kwamba huyu ana ufasik, pia hajulikani kwamba kashika dini, pia akija kupata mafundisho kama Ibn Hajar hapa hajakubali. Sheti iwe hivi, yule aliyofundishwa na kadhi na ikawa imekubalika ushahidi wake, sharti yake awe anajulikana kwa dini, kwa mkashikana na dini. Fahamu? Atakuwa anamcha Mwenyezi Mungu, atakuwa mtu akisawa sawa. Kama mtu sio dini ana ufasiki itakuwa matata kama ndio na kweli alivyosema kadhi, nitakusema hivyo hivyo. Akiambia na kadhi, bwana naam hivyo hivyo. Hiyo sawa. Hiyo ndio taaliki ya nambari 2. Hata walahu an yaskuta, ana uwezo kadhi kunyamaza, hata yabtadia ahaduhuma, mpaka aanze kuzungumza mmoja wao katika wale wawili, mshtaki au mshtakiwa. Fa idha faragha almudda'i min ad-da'wa sahihati, akimaliza mwenye kushtaki yule mwenye kudai na madai yake yale yaliyokuwa sahihi, talaba almudda'a alayhi bijawab, kadhi atamtaka aliyeshtakiwa ajibu maswala ya aliyekuja kuleta hoja yake kushtaki. Haya, namba 3. Namba 3 nasema wala yalzamu alhakima istifsaluhu idha lam yuharrir ad-da'wa, haimlazimu hakim kutaka alete hoja yake huyu jamaa kwa tafsiri, kwa upambanufu. Haimlazimu hakim idha lam yuharrir ad-da'wa, ikiwa huyu jamaa huyu mwenye kushtaki huyu hakusimamisha hoja yake kwa uzuri, haimlazimu kadhi, bwana, fungua maneno yako, bado sijakuelewa mimi na mashtaka yako hayo, hebu nini. Haimlazimu, kwa sababu mwisho maneno, akiwa maneno yake anaweza kumwambia bwana, nenda kaangalie tena shtaka lako, uje nalo, uje kuzungumza uzuri hapa, mimi sitakubali maneno yako. Sawa? Ana uwezo kumwambia, lakini hapa pia haimlazimu kwamba yule kasema kama kumfahamu hivi, mwambie bwana, kama hukumu imshika kadha, mwambie sema uzuri bwana, sijakufahamu, mashtaka yako hajakaa sawa sawa wewe, hebu eleza uzuri, zungumza uzuri. Kazi lazima afanye hivi, yule jamaa kashtaki hakusema uzuri maneno yake, baadhi ana uwezo kumwambia tu bwana, nenda wewe, mashtaka yako hajasimama sawa sawa, kajipange uzuri tena, alafu kama utakuja uje. Sawa, inawezekana. Bal lahu an yaqula lahu, bali anaweza pia kumwambia hivi, sahihi da'waka, anaweza kumwambia pia hivi, sahihisha bwana madai yako bwana, sema uzuri. Anaweza kumwambia hivi, sahihisha madai yako bisuali min ahli ilmi, kwa kuwauliza watu ambao unajua kuzungumza katika kesi. Fahamu? Sahihisha madai yako, nenda katafute watu wakufundishe udai haki yako uzuri. Sababu kadhi hajamhusu yeye kumfundisha yule, unafahamu? Takuwa kazi yake basi kadhi, watu wakija pale ambia wewe hapo useme hivi bwana, takuwa kadhi tena. Haya. Walahu pia kadhi ana uwezo yeye an yuridha anhu wa la yasaluhu jawab, ana uwezo kupuuza wala simuulize jawabu. Unafahamu? Simuulize jawabu basi. Kaambia nenda bwana katafute, kajipange tena alafu uje na kesi yako. Sawa? Naam. Wayajuzu istifsaluhu an wasfin atlaqahu la an shartin aghfalahu fa innahu mumtani. Wayajuzu, yani hii taaliki ni darasa peke yake, masala mazito kwenye mikondo juu huko kwenye vitabu vikubwa. Anasema wayajuzu istifsaluhu, inajuzu qadhi kumtaka yule amletee maneno kwa upambanufu, amtafsirie bwana, usiletee maneno ya kubanabana, nifunulie wewe mashtaka yako nikuelewe wewe unashtakia jambo gani, unazungumza masala gani wewe.
Eleza wazi kwa ufupi, eleza kwa wazi kabisa. Nimekupa una nafasi, zungumza vizuri, mbona unanifinyia finyia mazungumzo yako? Sawa eh? Wajuzu istifsalu, inajuzu kutaka tafsiri, kufasili au kufanya kutafsiri, kufanya upambanufu wa maneno yale, an wasfin, kutokana na sifa atlaka, aliyoiachia yule mushtakia, yule mwenye kushtaki yule. Kuna maneno kiawacha tu akasema kwa wazi, sasa apambanue, sasa alete kwa uzuri. La an shartin aghfalu, lakini sio sharti ambayo inatakiwa masharti ya kudai, ikisha akaghafilika nalo sharti kama hilo yule mwenye kushtaki, mafahamu eh? Fa innahu mumtanu, hilo imezuilika, kadhi hawezi kumwambia, fahamu eh? Katika masharti ambayo tutakuja kuona huko mbele inshallah taala. Walaysa alistifsalu min atalqini almumtani mutlaqan, wala haikuwa hii kutaka kufanywa maneno kwa upambanufu na kwa tafsiri, haikuwa kwamba ndio kama kumlakinia ambayo iliyokatazwa mutlaqan. Talqini imekatazwa, kadhi kumwambia mshtaki sema hivi, yule anasema kadha kadha, ehe, haya endelea, sema hivi hivi hivi. Hiyo ni talqini, unamlakinia namna kuna namna kushtaki, hivyo sivyo. Sasa istifsal haikuwa kama ni miongoni mwa talqini. Istifsal unaambia weka maneno wazi, fungua ibara zako, maneno mbona sikufahamu, ha? Lete tafsiri ya uzuri wa maneno yako, makusudia nini? Kadhi ana uwezo kumwambia hivyo. Ndio anasema hapa, walaysa alistifsalu, haikuwa hii kutaka maneno kuletwa kwa upambanufu na kwa tafsiri, mina talqini almumtani'i mutlaqan, haikuwa ni katika ile talqini iliyokatazwa mumtani ambayo ilikuwa yenye kuzuilika, almumtani yenye kuzuilika mutlaqan, talqini yenye kuzuilika mutlaqan, mutlaq ambayo imekatazwa talqini, kadhi asimlakinie mwenye kushtaki wala mwenye kushtakiwa, sawa eh? Tayib. Lianna talqina an yaqula lahu, sasa kwambia nini talqini? Lianna talqina, kwa kuwa talqini, an yaqula lahu, ni kusema kumwambia qul qatalahu amdan mathalan, jamaa haja kushtaki mtu wake kwa uwawa. Sasa lakini anashindwa kuelewa kwamba kuwa kule kuna qatlu amdin na kuna qatlu amdin mahdhin, kuua kwa wazi kabisa maksudi kwa usafi eh? Alafu na kuna kuua khata, amdi khata, alafu kuna kuua khata. Sasa kadhi hawezi kumwambia kama hivi, kumwambia lianna talqina, kwa kuwa talqin an yakula lahu qadhi, kumwambia huyu mwenye kushtaki qul qatalahu amdan mathalan, sema amemuua mtu wangu huyu maksudi. Kadhi hawezi kusema kumwambia yule mwenye kushtaki, sawa eh? La kaifa qatalahu amdan am ghayrahu, hadha huwa almu'tamad. Lakini hivi hawezi katika talqini hivi, lakini la kaifa qatalahu amdan am ghaira, lakini sio kadhi akimwambia yule mwenye kushtaki vipi amemuua maksudi am ghaira, au sio kwa maksudi. Hii kadhi je, anaweza kumwambia? Ndio anasema la, hii anaweza kumwambia kadhi eh, umefahamu eh? Anasema anna talqina an yaqula lahu, kwa kuwa talqini kadhi kumwambia yule jamaa anashtaki, qul qatalahu amdan mathalan, sema amemuua maksudi. La, lakini sio katika talqini kaifa qatalahu amdan, umefahamu eh? Akimwambia vipi unasema qatalahu amdan am ghairahu, anamuuliza kaifa qatalahu amdan, maka istifhamu ya anambia vipi amemuua kwa maksudi, am ghairahu, au kamuua kulikuwa sio kwa maksudi. Hii kadha kimuuliza yule itakuwa ni katika talqini, hii si talqini, sawa eh? Hadha huwa almu'tamad, hii ndio kwa mu'tamad. Waqala al-Adhra'i, amesema huwa al-Adhra'i rahimahullah, idha lam yumkin al-mudda'iya tashihu da'wahu, ikitomkiniko kwa huyu anayedai anashtaki kusahihisha madai yake kuyaweka sawa, walam yajid, na huyu anayeshtaki ikawa hakupata man, hakumpata ambaye yusahihuhu, atamsahihisha atengeneze maneno yake. Mfahamu eh? Kaja kushtaki yeye hajui kutengeneza maneno yake, akaleta maneno sawa sawa mahakamani, na pia hajampata mtu wa kumsaidia. Mfahamu eh? Wayurshidu, na akamuongoza ila sawabiha, juu ya usawa ya hayo madai yake. Wa kana hadafuhu yuaddi ila dhayain, na ikawa kumtoa huyu kadhi, kumtoa huyu jamaa huyu eh? Wa kana hadafu, na ikawa kumtoa huyu jamaa, yuaddi, itapelekea ila dhayain, kupotea, tapotea haki yake, pengine ana haki huyu, alafu hajui kusema maskini.
Kadhi akamwambia basi itakuwa vipi? Fayushbihu, inafanana hapo an yuqala biwujubi listifsari ala alhakimi lidharurati wa yuratibu alhukma alayhi. Fayushbihu itakuwa inafanana an yuqala, pasemo hivi biwujubi listifsari, kwamba ni wajibu wa kutaka kuletewa yale maneno tafsiri na kufanywa kwa tafsiri kwa upambanufu, ala alhakim, hakim atake kumwambia, je bwana, hem nieleze wewe unasema hivi hivi hivi, kwani ilikuwa vipi? Amuulize muulize mpaka yule alao aweze kushtaki maneno yake yaeleweke, yakubaliki. Unafahamu? Hii inaonyesha kwamba ikiwa huyu jamaa hajui na hajampata kuweza kumsahihisha na kumuongoza mpaka akaleta madai yake kwa usawa, kadhi itampasa afanye hii kutaka kwa tafsiri na tafsiri ya maneno yake yule mwenye kushtaki. Mfahamu eh? Hii ni kwa sababu gani? Lidharura, kidharura, wa yuratiba alhukm alayhi. Hapo tena aratib, aweke hukumu juu ya ile tafsiri na tafsiri ile ambayo kiitaka kumfanyia yule mwenye kushtaki. Atahukumu kwa namna alivyokuwa naye kitafsiri tafsiri yake. Umefahamu eh? Atahukumu, na sivyo itapotea haki yake. Hajui kusema, anadai lakini hajui kusema na hajampata mtu kumuongoza aweze kutoa mashtaka yake kwa uzuri. Tumefahamiana? Hiyo ni taaliki namba 3. Faidatun, hii ni faida. Wa min asnai jawabi lilqadhi Ahmad bin Hussein Balfaqih rahmatullah alayhi anasema katikati ya jawabu ya huyu qadhi Ahmad bin Hussein Balfaqih anasema nini? Amalu nnasi liyawm fi da'awihim alfatwa. Amalu nnasi, amali ya watu leo hii katika madai yao ni fatwa, sio madai yanayotakikana kisheria walivyosema mfukaha. Mfahamu? Wakati huo anasema hivyo tena, wapi? Huko Hadhramout, je, huko kwetu huko. Sikiliza maneno haya, anasema amalu nnasi liyawm, amali ya watu leo hii, fi daawihim, katika madai yao kudai, alfatwa ni fatwa tu, fa innahu la dawa sahiha, kwani sio dawa, sio madai sana kwa sahihi. Mfahamu? Wala jawabu mutabiq, wala sio jawabu yenye kuendana na yale maswali yanajibu na jawabu kanaendana, wala jawabu mutabiq, wala kwa jawabu yenye kuendana, wala talaba hukmu ghaira istifta, wala haikuwa kutaka hukumu. Maana tu hukumu vipi? Hukumu kwamba bana, kama utakaposikia hapo, mimi nishatoa madai yangu nimemaliza, kisha mimi namtaka kadhi bana nihukumie bana juu kadhia hii. Mfahamu eh? Lakini matni itatueleza wazi hii kuhusu mambo ya talabul hukm. Basi hii anasema fa innahu la dawa sahiha, sio dawa iliyokuwa sahiha, wala jawabu mutabikin, wala iko jawabu iliyokuwa yenye kuendana na dawa hiyo, wala talab hukm, wala haikuwa kutaka hukumu ghaira yote nini, ghaira istiftai awam, isipokuwa kama kutaka fatwa tu kwa awam. Watu wamekwenda kwa kadhi, mshtaki na mshtakiwa, kama umetaka fatwa tu, mimi nimekuja bana hivi huyu hivi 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 na huyu bana hivi akajitetea hivi na nini, kisha yule kama anatoa fatwa ile kadhi, basi wewe hivi, wewe itakuwa hivi hivi, haya nendeni nini. Lakini tukitaka yale madai mtu anatakiwa atoe kwa kadhi yana masharti, masharti yale hayapatikani, ndio huyu akasema maneno haya. Sijui tupo taaliki ngumu hizi, nataka mtu atulize akili yake, atulie vizuri, ndio yatamtwanga haya. Kwa hivyo hadha ma dhahara lana min mashaikhina, huyu Alqadhi Ahmad bin Hussein Balfaqih rahimahullah anasema haya ndio yaliyodhihiri kwetu sisi kutoka na mashaikh zetu. Waqad istaftainahum fi dhalika faaftau bi, sio tumetaka fatwa kwa hilo na wamefutu masala hivyo. Hivyo anasema hii sio kwamba litakuwa nini, ni fatwa tu basi. Hizi kesi ndio wakati huo huko tena dhauli ya huku kwetu. Kwa hivyo na huku pia madai yule anakwenda kushtaki yale kwa kadhi kote hakuna kitu, ni kama ni fatwa tu, sio kwamba kesi imekwenda kikweli kweli. Masharti ya yule mwenye kushtaki, masharti hayakamiliki, anayeshtakiwa masharti yake hayakamiliki.
Na pengine kadhi pia naye ana miujiza yake. Haya, alafu akasema fa idha faragha almuddai min ad-da'wa sahihati, akimaliza mwenye kushtaki mwenye kudai na madai yake yalikuwa sahihi, talaba almuddaa alayhi bijawab, atamwambia yule anashtakiwa yule, jibu bwana. Mafahamu eh? Atamwambia jibu. Basi fa idha faragha almuddai min ad-da'wa sahihati, akimaliza mwenye kushtaki mwenye kudai na madai yake yalikuwa sahihi, talaba almuddaa alayhi bijawab, atamtaka huyu jamaa alioshtakiwa ajibu, atamtaka alioshtakiwa ajibu. Naam. Nambari 4, ai jawazan, hii talaba hii nani faili wake hii talaba? Kadhi huyo, mafahamu eh? Kadhi atamtaka yule jamaa yule alioshtakiwa, bwana jibu bwana. Hapa anasema chini, anasema jawazan, hali ya kwamba inajuzu, si lazima. Sawa eh? Inajuzu, si lazima. Sasa anasema chini, anasema ay jawazan in lam yaqul lahu almuddai talibuhu li bijawabi, akitosema huyu mwenye kushtaki kumwambia kadhi kwamba mtake bwana nijibu huyu jamaa, mimi sasa mashtaka yangu nilimwambia ndio kushtakia mimi sasa nataka umwambie anijibu mimi. Mafahamu eh? Mahakamani kuna kazi kweli kweli. Haya, alafu anasema hichi kifungu hichi, anasema ai jawaz in lam yaqul lahu muddai talibuhu li bijawab, akitosema yule mwenye kudai mwenye kushtaki kumwambia kadhi kwamba talibu, mtake huyu jamaa namshtaki mimi, bijawabi, mtake talibuhu li, nitakie mimi huyu bijawabi, kunijibu haya maneno yangu nilomshtakia mimi nilomshtaki, sawa eh? Waqad inhasara al-amru fi, na hakika limedhibitika au limefungika jambo kwa huyu kadhi. Kadhi huyu yuko peke yake, hakuna kadhi mwingine hapa pahala tulipokuwa kuna kadhi kama hii, kadhi ni yeye tu. Waqad inhasara al-amru fi, ili jambo limefungika au limedhibitika kwake yeye tu kadhi. Masharti hayo bi an lam yakun bil baladi, maana kwa kutokuwa katika mji kadhin akhar, kuna kadhi mwingine. Wa illa, maana yake nini hii? Nafyu al-ithbat, huku mwanzo huku alisema in lam yakul lahu al-muddai, akitosema huyu aliyoshtaki, mafahamu eh? Kumwambia kadhi talibuhu li bijawabi, mtake ujamaa bwana, nitakie mimi jawabu, anijibu huyo na mashtaka aliyomwambia mimi. Mimi nasema na haki yangu kadha kadha kadha, ajibu huyu, nataka akanushe. Akitosema hivyo, in lam yakul, anasema akitosema, alafu na lile jambo limefungika kwa kadhi peke yake, bi an lam yakun bil baladi qadhin akhar, hiyo ndio jawazan. Wa illa, na ikitokuwa hivyo maana yake vipi? Hii ndio nasema nafi lithbati la mwanzo hii inakanusha ile kwanza. Ikiwa sasa maana yake kasema, ikiwa kasema ndio wa illa, maana yake ikiwa kasema yule jamaa mwenye kushtaki, e bwana mtake huyo nitakie mimi nijibu mshtaka langu hili, nini hukumu yake? Fal aqrabu alwujubu. Hali iliyokuwa karibu zaidi inaonyesha kwamba hapa kadhi itakuwa ni wajibu amwambie mshtakiwa jibu swala la huyu. Kwa sababu gani? Ikiwa huyu jamaa akasema kumwambia kadhi kwamba e bwana mwambie huyu anijibu mashtaka yangu, na pale pahala kadhi ni yeye tu peke yake, kadhi itakuwa ni wajibu afanye vile. Tunafahamiana eh? Haya, almudda alayhi, ambaye yule anadaiwa ajibu binahu ikhraji min dawa, kwa mfano kujitoa naye katika ile madai, mimi sina haki yake bwana, ajieleze naye ajitakase maana, sawa eh? Binahu ikhraji min dawahu. Fa in aqarra, jamaa kikiri yule, lazima ma aqarra bihi bila hukmi, itakuwa imelazimu kwa kile alichokiri kwacho bila hukumu, bila hukumu. Tutakuja kuondokea hapo, tutazame taaliki inatuambia nini, na taaliki yake kidogo ina vishindo hii. Tutakuja kuondokea hapo. Wa in ankara pia na kuendelea mbele inshallah taala. Sawa eh? Pande la taaliki ni kubwa sana na inatosha ile. Kulikuwa kuna kesi mahakamani, Na Mngazija mmoja kaingia mwizi kwake amekuiba. Na mahakamani kesi yake ilikuwa ndefu kweli kweli. Mashtaka mambo yalikuwa mengi. Kadhi, jaji, sio kadhi, jaji kama kawaida, nani jina lako? Una jina lake Mngazija sawa. Makesha tudhibiti kila kitu na mimi nasawa kweli kweli. Akataja jina lake. Akaulizwa mshtakiwa mwizi ule jina lake, naye akataja. Lakini sasa ikawa ule Mngazija kila akiulizwa huwa na maneno naye anayatoa kwa chini chini. Akisema mambo ambayo alikuwa hayampendezi, anasema ah, jaji hufai, kwa chini chini. Jaji mjinga, jaji hujui. Kamuuliza katika alomuuliza, unakaa wapi wewe? Akasema ah, jaji hujui, jaji hufai. Mngazija akae wapi? Sana sana atakaa Kikwajuni, Vikokotoni, kasogea mbele Kiswanduo Mwembe Tanga. Mngazija. Haya, huyu mwizi kaingia kwako saa ngapi? Kamgeukia yule mshtaki, yule mwizi, sijui kampiga kikofi cha uchogo, we mwenda shonga, jibu swala lako wewe. Mimi kama ningekuwa najua nakuja ningewahi kuiba huyu. Naambia jibu swala lako wewe, hilo swala lako mimi. Kamgeuzia yule mshtakiwa ajibu yeye. Yaani anaambia na kadhi mwizi kaja, anaambia na jaji, huyu mwizi kaja saa ngapi kwako? Yeye kamgeukia yule mwizi, jibu wewe mwenda shonga. Sijui nini maana ya mwenda shonga. Hili jawabu ni lako wewe la kujibu. Mimi ningekuwa najua anakuja wakati gani kuiba, angewahi kuiba huyu. Usingewahi kuja, mimi sijui kaja katika. Yaani kwamba maakuli, maana anasema yote maakuli, akili nakubali. Basi mengi kisa kirefu cha kesi, maana kesi ya kufurahisha kwa kweli. Ili mradi kuonesha kwamba jaji akiwa kizembezembe, basi mwenye kushtaki naye pia anampa tabu ile nani, ni mwenye kushtaki, mwenye kuhukumu ile. Anaweza kuwa mwenye kushtaki ana akili kweli kweli. Basi ndio haya. Nimesahau kisa kizuri sana. Haya, wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Al-Fatiha.